Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Nadir Abdul Latif swala lake kama ifuatavyo. Jitihada ya ofisi ya Mufti ziko wazi, wanajitahidi sana, ana mashirikiano mazuri na mamufti wenzake hasa wa Oman na nchi za Kiarabu na maeneo mengine. Wamefanya jitihada kubwa kutafuta mbinu mbalimbali, lakini kuomba nako kuna njia zake vile vile. Unajua huwezi kufika mahali ukajidhalilisha kiasi hicho unakwenda kumtafuta mufti mwenzako akugaie pesa kwa kusaidia. Nadhani sisi Wazanzibari wenyewe tungejipanga vizuri. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana hapa ambao wanasaidia shughuli za Kiislamu kuliko kwenda kuomba mataifa ya nje. Mashirikiano mazuri, tutamuomba mufti wakati atapopata fursa ya kwenda nje. Sasa hivi ndio nje hakuendeki kutokana na hali ya maradhi yalivyo, lakini hali itapotolewa inshallah watashirikiana hata kwa njia ya mitandao kuona kiasi gani tunaweza kusaidiwa, kwa sababu misikiti inajengwa, tunaishuhudia. Kuna mahali panajengwa msikiti kila hatua tano msikiti, hatua tano msikiti. Hasa watu wale ambao wanajenga misikiti, ni vizuri sasa hivi ungefanya utaratibu wa kuwasaidia hao walimu wa madrasa ambao wapo tayari katika maeneo yetu, ingependeza zaidi. Kuhusu swala la NGO, serikali kwa makini kidogo kuziangalia hizo NGO. Unaweza kuwa na NGO baada ya kuleta faraja ikaleta dhiki, na NGO hizi zinakuja na madhumuni yake. Tusije tukazikaribisha katika maeneo ambayo ya kama haya ya kidini tukaja tukaharibikiwa huko baadaye. Kwa hivyo serikali itakuwa makini, hatukatazi, lakini kwanza NGO hiyo ipitie katika mikondo inayohusika kisheria, ije ofisi ya Mufti ifanywe vetting, tukiridhika tutaziruhusu, hatuna matatizo.